Dunia haina uajabu ama maajabu yoyote yale ya kushangaza, lakini kitu kinachofanya maajabu yawe mengi zaidi ni mwanadamu. Binadamu sisi ndiyo tumekuwa waajabu kupindukia kuliko kitu chochote. Hakuna kiumbe cha ajabu huenda kuwahi kutokea duniani kama binadamu, kwa sababu mabaya, maasi, uovu na kila aina ya uchafu unajitokeza duniani kwa sababu ya uwepo wa mwanadamu. Sikujua ama sikufahamu kama watu wanachukiana kufikia kiasi cha kuweka visasi visivyokuwa na maana, kwamba watu wanachukiana mpaka mambo ya kifamilia, yani mambo ya kikazi yanaletwa mpaka kwenye familia, kitu ambacho si rafiki kabisa, na hii tabia inabidi kukemewa kabisa kwa uchungu na unyenyekevu mkubwa sana. Kajala kaekazi kwamba kuna watu ambao hawakutaka jambo lililotokea litokee. Watu walikuwa tayari kumpatia shilingi milioni 200 ili amwache kabisa Harmonize na amtose siku ya tukio. Tabia mbaya iliyoje, jambo ambalo kiuhalisia hata liwezi kuvumilika. Lakini kaikwepa milioni 200 na kaamua kulinda heshima ya mtu ambaye ameamua kuitengeneza. Sasa story nzima iko hivi. Jambo la msingi, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, lakini pia kwenda sambamba kwenye hii video yetu ili uweze kujua nini kimetokea. Nikitumai hujambo kabisa na unaendelea vema popote pale ulipo. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kujulishwa habari, burudani, lakini pia kuambiwa matukio yote yanayojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ungana nasi sambamba katika ukurasa wetu wa Instagram kwa kutufuata kwa jina la Hatua TV, lakini pia YouTube kwa Hatua TV. Hapo hapo baada ya kusubscribe, gusa alama ya kengele ili kuungana na familia. Issue iko hivi. Kumbe bana, kulikuwa na walimwengu wengi sana ambao kwa namna moja ama nyingine wao na chuki zao binafsi hawakupenda ili jambo la Kajala kuishi na Harmonize litokee. Wakaandaa mipango, mbinu na jitihada mbalimbali ili waweze kukwamisha jambo hilo. Walivyoona maneno hayafai, maneno hayafanyi kazi na wala hayana nguvu, wakaona sababu na suluhu pekee inayoweza kusababisha jambo hili likatulia, jambo hili likatimia ama likatatuliwa kwa namna ambavyo wao wanaamini lingekuwa, yaani kuwatenganisha, kuwaachanisha Harmonize pamoja na Kajala kwa maumivu makali ni pesa. Wakaona naam, kama huyu kamuonga magari na kamwahidi vitu vingi, basi kitakachoweza kumuondoa pale ni pesa peke yake. Guess what? Ikawekwa kibunda mezani cha milioni 200 ili mradi aweze kumsaliti kijana wa watu. Sasa nimepita katika ukurasa wa Soudy Brown kidogo, nimestaajabu kilichoandikwa. Kwanza ameweka picha inayomuonyesha Harmonize akiwa pamoja na Kajala siku yao ya jana, ambayo imekuwa ni siku njema sana kwao, of course, na yenye kupendeza mno. Akaandika hivi: najaribu kuvaa viatu vya yule mtu aliyemuita Kajala na kutaka kumpa milioni 200 ili amtose Harmonize siku ya kazi yao ama ya tukio lao. Akiona hii picha au akiwa pamoja anaumiaje moyoni? Eti Kajala alitakiwa kusubiri maandalizi yote yafanyike kisha siku ya tukio asitokee. Eti amuage Harmonize kwamba anaenda saloon kisha moja kwa moja aelekee airport na kusafiri kwenda Dubai. Ama kweli Kajala ni mwanamke na nusu. Amekataa milioni 200. Baada ya kupenyezewa taarifa hizi, nimekaa najiuliza kwa nini music labels zinachukiana namna hii hadi kwenye masuala ya kifamilia. Acheni hizo bana, mambo ya muziki yabaki kwenye muziki. Hongera Frida na Rajab kwa kukwepa mishale ya walimwengu. Hiki ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana, na sehemu ambapo imekuja kugusa hisia za watu wengi sana ni sehemu ambapo kwamba ni kwa nini music labels mnachukiana ama zinachukiana namna hii. Sasa hapa tunaanza kujiuliza, je, ni record label gani ama ni music label gani ambayo inamchukia Harmonize ama inachukia mahusiano ya Kajala na Harmonize kurejea? Hili ni swali la kwanza la kujiuliza. Lakini hata kama atajiuliza swali hili, je, katika chuki yao wao wananufaika na kitu gani hasa? Kuna benefit gani kati ya kuchukia ama kusababisha kapo hii isirudi pamoja? Sawa, inaweza ikafanikiwa ikavunjwa ama labda hata ingefanikiwa, nini hasa faida ambayo ingejitokeza? Hapa ndipo ambapo kwenye comments watu wengi wakaishutumu sana WCB kwamba tukiangalia record label kubwa ambazo zinasumbua hapa mjini, tutataja labda Bongo Record, tutataja WCB, tutataja Kings Music, tutataja Konde Music Worldwide, High Table Sound saizi ya Barnaba inaendelea kufanya vizuri, The Industry na record label nyingine. Lakini kubwa kabisa ambazo zinaweza zikamtetelesha Harmonize ni record label hizi mbili, tukimaanisha Kings Music, alafu tunakuja pia kuzungumzia WCB, Wasafi Classic Baby, na ndo Konde Music Worldwide. Sasa tunaangalia katika record label hizi zote ni ipi ambayo ina chuki na ina ugomvi na Harmonize. Jibu linakuja kirahisi kabisa bila kupepesa macho, ni record label yake ya zamani ambayo hakuondoka kwa amani, walisumbuana na mabosi wake, hasa kaka yake ambaye alimtoa kimuziki. Ni kweli inauma kumuondoa mtoto nyumbani ambaye ulishamzoea, umemfunza mambo mengi na ulishamwamini sana. Lakini hii haina budi kwa sababu maisha lazima yaendelee. Mtoto hawezi kukaa nyumbani miaka yote akitegemea kulishwa na mzee. Lazima na yeye atoke akatafute cha kwake. Hivyo hata kama kungekuwa na chuki kiasi gani, ungekuwa na hasira kiasi gani, kadri muda unavyozidi kwenda zilitakiwa ziishe na kupotea taratibu. Na ndo kitu ambacho wengi tunakitarajia, ama ndo kitu ambacho wengi tulifikiri tunaweza tukakiona. Lakini sambamba na hilo, kibaya zaidi ni kwamba mtu unaenda kumfanyia kimya kimya, kumtoroshea ndege wake kisa milioni 200. Unatumia gharama kubwa kabisa ambayo inaweza ikapelekwa hata katika vituo vya watoto yatima, inaweza ikapelekwa hata kwenye watu wenye makundi maalum ya uhitaji, inaweza ikapelekwa sehemu yoyote ile ambayo wewe unahitaji iweze kusaidia ama inaweza ikasaidia kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kingekuwa ni kizuri zaidi, lakini mtu anatumia kwenda kuhonga mtu ili mradi amsaliti mtu mwingine. Ni kitu ambacho kiuhalisia cha kukemewa, lakini pia tumpongeze zaidi Kajala kwa kusimama. Huenda wangekuwa baadhi ya dada zangu wengine, njaa ingekuwa mbele zaidi kuliko utu. Hivi tujiulize, anaingiza milioni ngapi akiwa na Harmonize? Je, na atazikusanya hizo kwa muda gani? Unaweza kugundua milioni 200 kwa mtu kama Kajala ni pesa ndogo sana, kwa sababu ameshakuwa maarufu. Milioni 200 inaweza ikaisha muda wowote ule. Lakini huku akatengeneza amani, akatengeneza heshima, akatengeneza kuaminika kwa muda mrefu zaidi kuliko hata uhai wa milioni 200. Lakini pia huenda ni pesa ambayo ingekuwa na laana, majuto na masimango ndani yake, kwa sababu hajaipata katika njia halali. Hongera sana Kajala kwa kukwepa mtego huo, kwa sababu ungekuwa ni mtego mbaya sana ambao nadhani hata Mwenyezi Mungu angekugeuzia mgongo na kibao chake kisingeweza kuvumilika katika ulimwengu wa sasa. Hakika ungeteseka. Hongera kwa kuwa uling'amua hilo mapema na kuweka utu mbele kuliko pesa. Na hapa ndipo tunapokuja kujifunza kwamba wakati mwingine maslahi hayana nguvu ukilinganisha na pesa. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi na murwa ya kujuzwa matukio na habari mbalimbali. Maoni yako ni muhimu zaidi, usisahau kusubscribe pia kuturn on notification. Hatua TV with you everywhere.